Wanyang'anyi katika episodi ya 53 ya ngoma safi kabisa hii hapa ya kuitwa Kill the Bandit kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Family. Kama kawa mitamboni ni kipenzi cha wana, tunazidi kunguruma sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Hakika uhondo ni mwake mwake, mambo yanazidi kuwa bul bul, mambo yanazidi kuwa matamu katika harakati za burudani hizi, na bila mashaka ya aina yote tuko sambamba na tunasogea mbele katika dude kabisa hili hapo wanaita Kill the Bandit episodi ya 53. Twende sambamba na tusogee mbele sambamba zaidi. Mchanganyo, kuna mtu ananitumia message. Sasa unashindaje? Ngitano mwambie nimeshinda vibaya, ndio maana nikasema tunasogea mbali. Kumbe tunasogea mbele bwana. Tumeshinda vibaya, tumeshinda 2-1, 2-0. Takiwa tumpige 3, lakini tumeshinda 2-0. Hatujarizika. Shemeji yetu huyo. Sisi kama wanalambalamba tunasema hivyo. Karibu na sasa tusogee katika next episode hii hapa. Usiku usiku ngoma inaanza namna hii.
冈本君，
Mheshimiwa,
刚才接到报告，军部情况有
nimepokea ripoti. Kuna mfumo ambao unaonekana kwenye maji taka, kuna mtu aliweza kuingia kwenye mfereji wa maji taka, sema ndio.
李希人果真
Risi Lang nadhani itakuwa ndo ameweza kufanya hivyo. Sirang huyo. Kwenye mfumo wa maji taka inaonekana kuna mtu aliingia mchana, yani usiku wa jana.
这次肯定万无一失，只要他们一出现，就会落。
Sasa anasema huu ni upumbavu. Nilikwambia inabidi tuweze kuimarisha ulinzi kila kona. Si jambo la kuweza kuliacha kirahisi namna hii. Alicheka sana. Nenda na ukafuatilia kila kitu. Wakati huo huku upande wa pili mzee anacheka tu. Mzee baba amefika katika area ile. Kwa juu kunaonekana ulinzi wa kutosha huko hapa. Mtu ukisogeza kichwa tu una bahati. Ukichunguliza kichwa tu shaba na singe zote ziko hapa. Wamelinda kwa umakini sehemu ile. Mwamba alichezwa na machare. Alipiga mahesabu. Sasa mbwa akaanza kuzuma kimya. Mbwa akaanza kupiga kelele. Ndo akagundua kwamba kuna watu wako hapa. Kuna washenzi wako hapa. Bila mashaka ya aina yote. Vipi? Tusepeni. Sasa mfereji wa maji taka umegundulika kuna mshenzi yuko hapa. Manake wa Japani wakilinda kwa umakini. Basi hatimaye walirudi tena na kutoka katika bomba ya huku ili kujua namna gani ya kuweza kuweka mambo sawa.
那边可能
Sema kuna watu walikuwa wanalinda.
听见狗叫声。
Ndio nimesikia kabisa mbwa akibweka kwa umakini na wakihema mhemo wa hatari. Kwa hiyo maana kwamba Wamegundua kuwa watu walikuwa hapo.
只能挨枪子儿。
Sasa kutafuta njia nyingine. Tunafanya nini?
先回去。
Turudi kwanza alafu tu plani nyingine.
什么？没有人？
Hakukuwa na mtu.
你是说没有人吗？
Unamaanisha nini kwamba hakukuwa na mtu?
的人蹲守，
Ni kweli mheshimiwa, watu wamesubiri kwa muda mrefu, hakuna mtu aliyeweza kujitokeza.
里面根本就没有人。
Na hata kwenye pango hilo ina maana hakukuwa na mtu, ina maana taarifa hii huenda ikawa ilikuwa sio sahihi. Wana imani taarifa huenda ilikuwa sio sahihi. Huku Siranga hawezi kukaa chini asema sielewi ese. Lazima tufanye kitu, kwa nini tunaogopa?
过去了，你
Kwa nini tumerudi nyuma?
里面有声音。
Lazima tupambane. Umesikia sauti? Umeona?
子章，不是出了名的。
Hujaona kitu chochote. Zilanga, wewe umaarufu wako ni ujasiri, mbona umekuwa mwoga sana?
对，
Anasema kweli Sirangi yuko sahihi.
有你什么事儿啊？
Kwa nini yuko sahihi?
哥，那我们现在怎么办？
Kaka mkubwa. Kwa hiyo tunafanya nini sasa?
就这么取消了？
Katika haya yaliyoweza kutokea,
不会取消。
lazima tufikirie zaidi.
对，
Ndio.
军火，
Silaha. Amepata wazo, sababu aliona kuna silaha ambazo zilikuwa zikiingizwa katika maeneo yale ambayo ilikuwa kilindwa na ambako pameweka majivu.
军火。
Anasema kuna silaha, maana yake kuna milipuko pale. Hem, niambie kuna nini? Hem, ngoja twende huko haraka sana.
你干嘛去？
Akamchukua mmoja akasema ondoke naye. Kuna sehemu anaelekea.
一定是他们。
Lazima itakuwa ni wao, lazima ni wao. Wao wao.
的目标。
Itakuwaje kitu kama hichi? Ina maana kwamba tunashindwa kuweza. Usi ujinga, tunashindwa kuweza kumpata mtu kirahisi hapa. Haya, anasema plan hii hapa. Amerudi na vipepeo ambavyo vina ishara kama ndege. Sema unaona hii? Kamnongoneza bwana mdogo kwanza wa kuitwa Chi Minghao. Anasema ni sawa. Sawa kabisa.
你搞什么鬼？
Wewe umejaa na wazimu?
今天我白
Ni kweli mimi nimejaa na wazimu, lakini leo tutafanikisha jambo.
军火
Kupitia hii nimegundua kwamba majeshi ya Kijapani yameingiza silaha katika maeneo yale.
我放那。
Sasa tutajaribu kuweza kufanya jambo kupitia hivi vipeperushi ambavyo vinajulikana kama ndege vya kupaa angani, kama tiara fulani. Tiara hizi zitasaidia kuweza kufanikisha kuweza kusababisha mlipuko mkubwa katika maeneo yale.
替咱们去炸日本人的后花园。
Wanasema wakati huu tunakwenda kulipua. Kulipua, anasema ndio. Mnalipuaje? Anasema ndio. Utaona namna ambayo tunafanya kuweza kuhakikisha kwamba tunalipua kila kitu kilichopo pale.
哎，
Mihanga, vipi? Tayari au bado? Anasema niko tayari.
白磷酒精。
Basi aliandaa kila kitu hapa.
不明白这白磷和这风筝怎么帮咱们放火的？冯永贵，就可
Sasa mpango ukoje? Amemnongoneza bwana mkubwa anamuita Jing Minghao, ambaye labda yeye kidogo ni mtaalamu katika masuala mazima ya kutengeneza mabomu, milipuko ya hapa na pale.
上
Basi sawa.
行，冤枉您吧。听好了啊，白磷的着火点很低，一遇到空气就容易自燃。只要把白磷绑在风筝上，把风筝放飞，白磷随着风筝就能形成一处寂然的火种。
Mwamba anapanga vizuri kabisa mpango wake na unakwenda fresh, na anasema kwamba hii ni njia pekee ya unga huu ambao tukiweka unatoa moto wa hatari.
鬼，
Kwa hapo kutakuwa kuna milipuko baraa mno.
佩服你了，想出这么绝。
Njia nzuri umeiwaza.
不是那金明，你等会儿啊。
Njia ambayo haitaweza kumuumiza mtu aina yote.
哎，万一这白磷，
Yaani njia hii watakayoweza kutumia, anasema kwamba haitaweza kumuathiri mtu aina yote ambaye atakuwepo katika mission hii.
所以就需要这个酒精。这个酒精
Sasa anasema na hii itasaidia kuweza kumwaga.
白磷
Kuchanganyisha hapa kunatokea kitu kama mlipuko fulani. Mwenyewe anasema pombe.
无法自燃，
Kwa hiyo ina hasidi kali sana.
不在空气
Basi hapo ndiko ambako tutapata kitu cha kipekee sana. Kazi hii ina kazi mbili pia.
后，这个竹筒一倾倒，白
Anawaelekeza hudogo Minghao anaonekana ni mtaalamu kwenye kutengeneza makombola, yani mabomu.
Anatengeneza mabomu. Sasa anapopiga kelele hivi, watu wanamwangalia, wanamuona kama wengine ambao hawamuelewi.
一壶的。
Hasa Siranga anamuona kama anapiga kelele tu, lakini yeye mpango wake mkubwa ni kuingia katika ngome ile.
该炸了。
Ndio mpango wake.
那还等什么？
Sasa hapa naona anamchanganya tu. Haya, twende tukaanza kufanya mpango huu. Wanaenda kuandaa maandalizi. Walibeba vipeperushi vile vya aina ya ndege. Jamaa aliganda navyo, haamini mission hii wala hajui. Hana uhakika kama inaweza kutimia vile ambavyo anataka yeye. Sirang alishia kukamata tu moja ya kipepeo ya matiara hii ya ndege. Usiku akaletana mpaka hapa. Ulinzi uko imara sana wa Kijapani hapa. Sirang akiona hivi, basi pale kulikuwa na majivu mengi sana, lakini jivu la mama yake likiwekwa ua la njano. Yes, ndiko ambako akiomboleza bwana mkubwa wanamuita Okamoto. Sasa ni wakati wa kuandaa kila kitu, mission inaianza. Yes, wanakuja mbali kabisa, alafu unarusha ile tiara chap namna hiyo. Hizi tiara chini zilikuwa zimefungwa vitu fulani kama makombora ambayo alikuwa jamaa ameyapangilia mwenyewe, akisema hivyo kwamba italeta milipuko. Zilitumwa nyingi. Wajapani wanashangaa, sio hii ya wapi?
ほら、迷った。
Ni nini hichi? Mbona kama ni kitu ambacho hawaelewi ni kitu gani? Wanasema subiri tuone ni kitu gani hichi. Akisikia watu wanajibizana, angalia angalia, ni vitu vya kupendeza vikipaa angani. Ona ona, sijai kuona tangu nzaliwe. Mwingine hajai kuona. Sasa jamaa anashangaa nini hicho ambacho mtu hajai kuona? Inabidi na yeye atoke aangalie ni nini. Sasa cha kushangaza, juu anakutana zile tiara zikiruka kama ndege namna hiyo.
こんなに多く。
Nini tena hichi? Hadi mwenyewe alishangaa. Kwa chini zimefungwa vitu. Yes. Kazi hii anataka kuifanya mtaalamu. Siranga asema subiri. Hii kazi mimi ndo ninaye uchungu nayo. Nipe mimi mzigo huo. Nifanye mimi. Akaambiwa kamata ngoma hii hapa. Taka kufanya yeye. Ala. Mzigo huu hapa. Wewe tu. Anapasua sasa zile ngoma chini. Inawaka moto na zinaanguka chini. Kibo. Na kule chini kuna silaha. Ndio wanashangaza nini hichi? Kumbe ni mabomu. Bwana we, zile silaha zikajibu. Kibo. Ala. Pasua pasua kabisa ile area ambayo iliwekwa kama kumbukizi. Huko akimwaga machozi mwamba. Yes. Ilipuka kisawasawa. Zililipuka barabara. Pasuka pasuka, hakuna cha unga, hakuna cha moshi wala majivu.
日军军部的后援居然被炸。
Nini tena hicho? Inamaanisha kuna mabomu katika ngome ya Kijapani? Lazima itakuwa ni wao. Bila mashaka. Alihisi hivyo binti, itakuwa ni wao.
你既然没有抓到，
Kwa nini hukupata?
连同将士。
Yaani watu wanakuja kulipua kila kitu, wanaharibu. Wewe ulikuwa wapi?
冈本先生，
Mungu ana wewe, yaani mheshimiwa.
那个指导军
Kiukweli sikupata kujua chochote kuhusu hao.
连只苍蝇都飞不进去。
Lakini siwezi kulikalia kimya, sipumbavu.
这世界
Wewe. Mlipuko huu una maana kwamba nani alaumiwe katika mlipuko huu?
共匪主要还是
Nadhani itakuwa ni chama cha komunisti hichi.
Hiki kitakuwa ni chama cha community. Bila mashaka inabidi kuweza kukifuatilia kwa undani. E bwana, karibu na sasa tusogee katika episode inayofuata hii hapa ya dude zito kabisa la moto la kuitwa The Kill. Wanasema Kill the Bandit. Asante.